Mtazamaji wa Bongo Headlines, nipo na mchungaji wa Yanga hapa. Furaha unapomwona anawaka waka anafurahi, ni matokeo yaliyotokea siku ya Jumamosi dhidi ya FAR Rabat. Yanga akaibuka na ushindi, lakini jana mnyama kaangukia pua Benjamin Mkapa. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako bana?
Salama kwema?
Safi za siku, hatujaonana kipindi.
Tujaonana kipindi.
Pilika za dunia.
Tunapambana.
Ndio, niambie mdogo wangu.
Ndio, Jumamosi kilichotokea dhidi ya FAR Rabat ukaibuka na ushindi. Prince Dube ambaye muda mrefu alipigiwa kelele akaingia kambani. Kwanza mchezo kwa ujumla ulitazamaje?
Mchezo wa Yanga na FAR Rabat ulikuwa ni mchezo mmoja mzuri sana. Ulikuwa ni mchezo wa mipango. Yanga anacheza kutafuta goli, alafu FAR Rabat anacheza kutafuta goli. Kwa kweli bila kuondoa Uyanga na ushabiki wa mpira, zile mechi zote za timu zote za Tanzania, Yanga kacheza kikubwa sana.
Yanga kacheza?
Kacheza kikubwa sana kwa sababu hata ukiangalia, achana na matokeo, kacheza kaonyesha kabisa kwamba yeye ana ukubwa fulani ambao amejipambanua nao. Kwa hiyo ushindi wa Yanga alivyoshinda ni sawa sawa, lakini huku sasa bado ni mwanzo sana. Usije ukawa wa kwanza kucheka afu ukawa mwisho kulia, wa mwisho wa kwanza kulia akawa wa kucheka. Kwa hiyo tusibweteke sana na hizi pointi tatu wana Yanga. Tuzidishe mapambano. Hizi pointi tatu zimeshapita, tusiangalie ushindi huu tena, tuangalie mechi zinazokuja. Hii iliyopita tuhesabu kama tumepoteza, tuwe kama hatuna pointi zozote kwenye mashindano haya. Lakini tukiendelea kusherehekea hizi pointi za FAR Rabat tulizozipata, mechi bado ni safari bado ni ndefu. Bado tunahitajika kuungana kuwa pamoja ili kupata pointi nyingine zilizo mbele yetu. Hizi tumeshapita. Wao wachezaji wamefanya vizuri, wao wamefanya vibaya, lakini tuna pointi tatu. Kwa hiyo hizi tena tusiziongelee, vita tuihamishie kwenye mechi inayokuja. Umoja wetu, uimara wetu tuuzidishe katika mechi ile ya ugenini. Mechi ya ugenini ni muhimu sana, hata tukipata pointi moja itatusaidia.
Pata pointi moja.
Inatusaidia kwa sababu mechi za ugenini zinakuwa ngumu, zina figisu, zina kila kitu. Nafikiri sisi sio wageni wa kufanywa figisu ugenini. Tumeshafanywa figisu mpaka mipira ikawa inarushwa ndani ya uwanja zaidi ya 10. Hizo ni mbinu za watu. Kwa hiyo kama tumeweza kupata pointi nyumbani, ugenini kule tuende kutafuta hata pointi moja tu. Ushindi tunautaka, lakini ikishindikana basi tutoka hata na alama moja.
Basi mtoke hata?
Na alama moja.
Ndio. Kwenye mchezo wa Jumamosi watu wengi hawakuangalia matokeo ya pointi tatu, ila walichokifurahia zaidi ni mwana wa mfalme kuingia kambani, ambaye kwa muda mrefu alikuwa amestick, hawezi kufunga, hawezi kuingia kambani, lakini kwa Jumamosi akawa mkombozi wa Young Africans.
Ya Dube ni mchezaji mzuri, anayokutana nayo Dube ni kila mchezaji anamkuta. Hata ukiangalia, siwezi kusema tena kwa sababu kutoka Azam kaja Yanga, huu ni mwaka wa pili. Lakini kuna wachezaji ambao wakubwa ambao wanasimama kufunga magoli kwa muda mrefu. Huwa mimi nachukulia mfano wa Torres. Torres aliwahi kutoka Liverpool kuja Chelsea, alicheza mechi karibu 28, hajatoa assist wala hajafunga goli. Lakini wakamvumilia kwa sababu wanamjua uwezo wake. Sisi Dube tunajua uwezo wake, tunajua haya anayopitia ni mambo tu katika maisha ya mpira. Na ndio maana alikosa magoli mengi sana pale KMC na watu wakamchangia hela. Manake ni kwamba haya yanayokutokea mtu yote anaweza kumtokea na uwezo wako tunaujua. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kumpa moyo kuliko kumkatisha tamaa, ndo hayo unaona. Kama tungembeza, tungeendelea kumkatisha tamaa, hata hilo moja la kutufungia tukapata ushindi wa FAR Rabat tusingeupata. Kwa hiyo sasa hivi ndo huyo tulionaye. Awe anabahatisha au anafunga kwa kweli, ndo tuko naye. Hatuwezi tena kuwabeza kwa sababu hata tukiwabeza atacheza nani sasa? Hata kama tukiwabeza ndo tutazidi kujiumiza sisi wenyewe. Tunawakatisha tamaa, hawatajituma tena, wanaona hata nikijituma sina faida yoyote kwa watu wenyewe, kila siku wananitukana. Lakini tulikuwa tuna motivate, tunawa encourage. Maana yake ni kwamba hata wao watajituma zaidi ili waweze kutufurahisha hata sisi ambao tunawashabikia. Yeah.
Sawa. Jana umechezwa mchezo mwingine, mtani wako aliposema kwamba kwa Mkapa atoke mtu, jana mtu ametoka, kafa nyumbani kwake. Watu wamekuwa mashabiki, wamekuwa ni wamewatukana sana mashabiki na ni wachezaji, lakini pia wanasema wamtaki meneja, wanamhitaji kocha. Hii imekuwaje? Yani inaleta picha gani kwenye mchezo wa kwanza, alafu mashabiki wanaanza kugombana wao kwa wao?
Ule ni unafiki tu. Walitakiwa wamkatee mwanzo kabla ya matokeo, kwa sababu walivyoshinda zile mechi na walikuwa wanasifia mpaka tatu, Wanasema kocha anasoma nani mifumo kwenye tatu, mwe kocha hivi pira tatu umeliona. Sasa leo tena imekuwaje wanamzomea? Huo ni unafiki tu wa mpira. Ilitakiwa kama kweli wao wana msimamo na timu yao, wangesimama mwanzo kama sisi tulivyosimama na Folz. Folz tumemkataa mwanzo, tumeshinda, lakini bado tunamwambia huyu sisi hata tufaa. Sio wao wakishinda kocha mbaya, akifungwa akishinda kocha mzuri, akifungwa kocha mbaya. Kwa kocha yule yule hata tatua zijatoka leo tena wanamfukuza. Sasa wanafukuza kocha, wanafukuza team manager. Kwanza waelewe wanamfukuza nani. Kama wanamfukuza team manager, basi wamfukuze yule team manager wa mwanzo kwa sababu huyu si mpya. Na kama wanamfukuza kocha, hawana kocha maana amekuja kama team manager, sasa wanamfukuza nani? Kwanza wao wenyewe wangeelewa ule mtego. Viongozi wao wanawafanyia mtego ambao wenyewe wameshindwa kufanyaje? Kuutegua. Kwa sababu kama mmeletewa manager, kocha yuko wapi? Na huyo manager wa mwanzo alimpeleka wapi? Sasa mtamlaumuje kwamba timu haichezi vizuri? Huyu ni manager, kazi yake sio kuteach, ni kumanage timu. Wanashindwa kutofautisha, wanachukulia mfumo kama wa Tanzania na Ulaya. Hapa Tanzania sisi bado mifumo ile haijagawanywa, bado mifumo ile inajitegemea. Manager ndo anaye manage timu yote, anayoratibu mambo yote ya wachezaji, ya kuorganize vitu, viongozi kwa daraja yeye kati ya viongozi na wachezaji. Sasa huyo coach, alafu huyo huyo anakuwa daraja la ku manage wachezaji na huyu ni mpya. Hiyo wangetenganisha tu kwamba huyu ni kocha, timu la manager hana. Sasa hivi wachezaji wenyewe hata wanachama wenyewe wanawachanganya kwamba sasa wanamfukuza kocha, wanamfukuza team manager. Kwa huo mtego wao wenyewe wa wanachama walitakiwa wakatalie mapema wa viongozi wao, lakini walivyokuwa na shinda wanamsifia Tatu, wakapata na wao nguvu ya kuweza kumtetea yule. No.
Mchezo wa mtani wako jana kwa ujumla ulitazamaje? Najua ulitazama kwa sababu wewe ni mpenzi wa mpira na ni mdau wa michezo. Ulitazamaje mchezo wa mtani wako jana?
Mchezo wa mpira nimeuona na wale jamaa kwa kweli wana uwezo sana, ila tu wao nafikiri walichoingia nacho wao walikuwa wameingia na kuogopa jina la Simba. Kumbe Simba sio ile ya miaka ya nyuma. Simba ya mwaka huu haitishi sana. Na ndio maana ukiangalia wao ndo wameposesi sana mpira. Wao ndo wametengeneza nafasi nyingi. Wao ndo wamecheza mpira wa kuonana kuliko hata Simba. Kwa maana hiyo kama wangeligundua mapema na kwamba kipa wao yule sio mzuri sana kwenye footwork. Wala hata wangepata magoli ya kujichanganya wao wenyewe Simba. Lakini wao kwa sababu nao walikuwa na tension, wanajua wanacheza na Simba. Kumbe Simba ile imebaki jina tu sasa hivi. Sio Simba ile iliyokuwa inatisha ya Simba ya mtu Mkapa atoki mtu. Na timu za kule za Angola mara nyingi Simba huwa hawaziwezi kwa sababu wale wanacheza mpira hasa wa kufundishwa, ni mpira wa vipaji. Na ndio maana hata kuna timu miaka ya nyuma hapa kuna timu ilikuwa inakujwa Deportivo de nini siji de Ridude, ile jina jingine tuliacha Deportivo de Ridude ya Angola kule, ila jina lake kutokana na nani ya media, hii media zinasikilizwa na watu wengi, lazima tuwe na star kama watu wazima. Kwa hiyo ile timu iliwafunga hapa hapa. Kwa hiyo timu za Angola kikawaida uwezo wake unakuwaga huko juu, timu zilizo nyingi. Sio hasina maana kwamba za Tanzania sisi timu zetu zina uwezo wa chini, lakini wao wenyewe wakiwa serious kwenye mpira wa Angola wanakuwa mara nyingi hatuwezi kuwatoa. Japokuwa kuna timu baadhi zilishatolewa na timu za hapa, lakini timu zote haziwezi kulingana uwezo. Lakini Deportivo de Petrotico hii iko vizuri kwa sababu kuna mashindano iliwahi kucheza mashindano haya ya klabu bingwa mpaka ilifika finali haijaruhusu hata goli. Kwa hiyo timu ya namna hiyo unajua ni timu ya namna gani na inajua vipi mashindano haya.
Sawa, kwa kumalizia, hii inaleta tafsiri gani kwamba timu zetu nne ambazo tumezipeleka hatua ya makundi kimataifa, nikizungumzia shirikisho pamoja na klabu bingwa, timu moja pekee ndio imeweza kuibuka na ushindi, ijapokuwa nyingine zimefungwa, japo zimefungwa zikiwa ugenini, lakini mmoja ndio amefungwa akiwa nyumbani. Hii inakuwa na tafsiri gani kwamba timu zote nne, timu moja mchezo ya awali ndio imepata ushindi?
Yaani hapo maana yake ni kwamba maji na mafuta ndo yanajitenga, kwa sababu huyo huyo aliyeshinda mechi moja wako naye ligi moja hapa hapa na kachukua makombe yote. Kachukua Federation, kachukua CAF nani la ngao ya hisani, kachukua na kombe la ligi, na ndo huyo huyo kashinda mechi moja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anashinda kwa uwezo wake. Kwa hiyo kule wote kupoteza kasolo yeye, na yeye ndo bingwa, inaonyesha kweli anawafunga kihalali hata hawa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kiko wazi.
Ni kitu ambacho kimejipambanua sasa. Kwa hiyo mimi nasema bado hizi ligi ziko mwanzo sana. Sisi wanayanga wenyewe tusifurahie sana huu ushindi kwa sababu bado tuna mechi 5 mbele. Tukifurahia hii moja tu tuliyoshinda, zile moja zote zikipoteza, maana yake na sisi tutakuwa kama hawa waliopoteza mwanzo. Kwa hiyo sisi tuongeze bidii hasa katika zile mechi 5 zilizobaki ili zote tuweze kupata, kama sio 3 tupate 2. Tukipata 2 maana yake tuna 9. Si ndio? Kwa hiyo tujitahidi sana, tuweke nguvu, tuweke ushikamano, tuweke bidii zote katika mechi hizi zilizosalia, hasa hizo za ugenini. Za ugenini tupambane tupate japo hata pointi 3, yani tu draw zote za ugenini tuna pointi 3. Huku nyumbani hata kama tukishinda 2 tena tayari tumeshafika mbali. Na kiu yetu sisi ni kufika robo finali. Ukifika robo finali unazidi kuongeza namba. Ukizidi kuongeza namba maana yake unazidi kupanda rank. Unajua timu nyingi zinafanikiwa kwa sababu zinakuwa kule juu, hazikutani na timu kubwa mapema kwa sababu wao wenyewe tayari walishawakimbia wakubwa. Kwa hiyo sisi timu za Tanzania sasa hivi tusiangalie sana kuchukua kombe. Kwanza tuangalie kukimbia hizi timu kubwa, tujazane huko huko waliko wao ili tuje tuwe tunapambana nao mwisho wa michezo, tudushe karata yetu, tukimfunga tunakuwa na sisi kombe. Lakini ukianza kupambana chini huku na timu nne kubwa, lazima hapa lazima utakwama tu. Kwa mimi ushauri wangu ni huo kwamba matokeo yaliyopita Zanzibar tusiyashabikie sana, tuelekeze nguvu katika mashindano katika mechi zingine hizo zinazokuja ili tuweze kufanikiwa katika mechi hizo.
Shukrani sana.
Asante sana bwana. Haya.